Karibu HomeSport kwa taarifa za kimichezo. Pia usisahau kusubscribe na kushare na kucomment kwenye chaneli yetu. Asante.
Ndio.
Sisi tusicomplicate jina la huyu coach.
Ah.
Kuna kila mtu kuna maeneo yake, hata wachezaji wa kina Alvarez ukikuta wanavyoitwa huko makwao sivyo ambavyo sisi tunawaita huko.
Kabisa.
Kwa hiyo tukitaka kuita kwa South Africa kabisa wanavyoita tutateseka sana.
Ndio, ndio.
Na tunaweza tukajikuta tumetukana.
Kwa sisi tupite naye kivipi?
Tupite tu.
Manqoba.
Manqoba Mngqithi.
Mngqithi.
Twende naye tu. Unaona?
Mniti.
Na twende naye. Yaani mwisho wa siku hakuna shida yoyote.
Hakuna shida.
Na hata yeye atakapokuja unaweza ukashangaa anafurahi tu kuona watu wanamuita hivi.
Kabisa kabisa.
Wameona Yanga, wameona makocha wao wanasemwa sana. Sasa wanataka kupunguza ile kuwatajataja sana.
Kabisa. Lakini pia nimeona umetoa tahadhari kwamba ni kocha ambaye hapendi kuingiliwa majukumu yake.
Hapana wewe jamani, mkali sana huyo.
Ah.
Na sio yeye tu, makocha wengi wa South Africa.
Naam.
Unaona hata wakati ule aliyekuja Fadlu aliyekuja pia Singida, wengi wako hivyo, ni watu ambao wanatoka kwanza kwenye nchi na ligi ambayo professionalism yake iko juu sana.
Fadlu Davids pia. Naam. Naam. Kabisa.
Na hata Steve Barker
Kabisa kabisa.
Na hata Steve sahi kabisa.
hapendi kuingiliwa. Na anapenda kisu, yani kushika power.
Mm.
Sahi.
Mm.
Kwamba yeye ndo final say.
Sahi. Sasa huyu ukiingia pale ukataka kumpangia timu anakuamba makofi.
Okay, sawa tu na. Mm. Kabisa.
Hivyo tu.
Ile inatamkwa kama huwezi kufanya zile clicking sounds za Kizulu,
Ndio.
Ndio.
unatamka Manqoba. Manqoba.
Manqoba Mngqithi.
Lakini inatamkwa Manqoba Mngqithi.
Mango.
Sasa hiyo ulioweka sisi ni tusi huku kwetu.
Sasa wewe huwezi kuita jina la mtu kwa kikwenu, utamuita kwa kikwao.
Na wewe umeona haya, na wewe Magunga
Si hivyo hivyo, Manqoba Mngqithi.
Sasa unajua ile clicking sound
ulioniandikia hapa,
Ili wewe uweze kutamka sasa.
hata kule, ile clicking sound hata
Aweka kwambia Manqoba.
Sasa hii mfano hii ningekuandikiaje na type vipi?
mbona umeweka eni?
Sasa ile Q ni ngu.
Ye Magunga yeka kwambia Manqoba.
unajua ile clicking sound, ile clicking sound ni kwa wazungu wenyewe.
Sawa, nakuchagiza tu Magunga, nakuchagiza.
Kwa mfano you can imagine wazungu South Africa wanatamkaje jina lake, kwa sababu wazungu hawawezi kufanya clicking
Na na
Okay, twende litamke lote kwa pamoja.
sound.
ndio.
Manqoba Mngqithi.
Manqoba Mngqithi.
Yani hiyo usijilazimishe hiyo clicking sound kwa
Usiweke hiyo
Manqoba
sababu sio kitu
nanili yao.
Mngqithi.
unachokiweza.
Manqoba Brilliant Mngqithi.
Kwa sababu ile Q yao wenyewe ni ngu.
Bwana
Yani ukiona na yako majina, kwa mfano unaweza kuona mtu ana jina lake linaandikwa Ngobile, Nkobile, ambayo wewe unatamka Ngobile, lakini wao watatamka Ngobile.
Ngobile.
Kijana wangu Claudio Polkap hapa anasema tumuite Malume.
Hichi ni kifo cha wengi. Malume. Hichi ni kifo cha wengi, kifo cha nchi.
Haya, tuwenzetu sasa katika kumchakata kocha huyu.
Yes. Of course, mimi nilistuka kidogo nikasema yes, kidogo Yanga wanamleta mmoja wa makocha bora kabisa kutoka South Africa pale kwenye orodha ya makocha ambao wana profile kubwa sana kutoka SA pale ni kocha ambaye ametangazwa na Hans.
Ndio. Naam. Manqoba.
Yeah.
Wewe tunatamani kusikia kutoka kwako. Kwanza ulilitarajia hili ama na wewe ulikuwa surprised kabisa kumuona coach Manqoba akitangazwa kuwa kocha mpya wa Young African baada ya kuwa amefanya kazi kwa muda mrefu South Africa pale kwa mafanikio tofauti tofauti akiwa na klabu pia kubwa tu za South Africa ikiwemo
Naam. Naam.
Yeah.
Mamelodi?
Niseme ukweli sikutarajia kwa sababu Yanga walivyokamilisha deal,
Ndio.
Mm.
kuna some media za South Africa zilianza kuvujisha. Kwa hiyo ikabidi wamtambulishe haraka sana. Yani tuseme dili lake limekamilika, watu usiku wanamtangaza, wanamtambulisha. Kwa hiyo hakukuwa na ule muda wa habari kuanza kuspread hata kwetu sisi waandishi kuweza kujua.
Mm.
Kwa hiyo nikiri kwamba ilikuwa ni surprise, lakini ninachojua halikuwa chaguo la kwanza la Yanga kwa sababu walishafanya mazungumzo na Fadlu Davids.
Okay. Mm.
Na naamini chaguo la kwanza la Yanga alikuwa ni Fadlu Davids, lakini walishindwana.
Ndio.
Lakini kinachoendelea kuniaminisha kwamba Yanga walidhamiria kwenda South Africa, kwa nini baada ya kumkosa Fadlu wamekwenda kwa Manqoba?
Mm.
Wanaamini sasa hivi kwamba Afrika Kusini kuna makocha, kwa sababu hata ukiangalia Kazi ambayo wanaifanya Mokwena, Pitso Mosimane, ukiangalia Fadlu Davids, sasa hivi Steve Barker, jinsi ambavyo ameibadilisha Simba, hata wao Yanga wanaona kabisa kuna haja ya kuwa na kocha kutoka Afrika ya Kusini.
Yeah.
Of course mmeshazungumza jinsi ambavyo ana experience. Huyu ni kocha ambaye ameanza kazi yake kwa muda mrefu ya ukocha. Miaka 2007 tayari ni kocha anafanya kazi.
Okay.
Kwa hiyo ni mtu ambaye anaijua hii game inahitaji nini. Amefanya kazi na Pitso Mosimane akiwa msaidizi, baadaye caretaker, akaja kufanya kazi na Rhulani Mokwena, baadaye akapewa nafasi ya kuwa kocha mkuu, na nadhani pale alipopewa nafasi ya kuwa kocha mkuu baada ya Rhulani Mokwena kuondoka, pale mimi ndo niliona ni kocha wa namna gani, anaamini katika nini. Nimeona baadhi ya watu wanazungumza kwamba kwa sababu amefanya kazi na Pitso Mosimane na Rhulani Mokwena, basi anaamini zaidi kwenye possession based football. Kwa sababu ukiangalia Rhulani Mokwena, Pitso Mosimane, timu zao zilikuwa zinaweka sana mpira chini. Walikuwa na wastani mkubwa wa kupiga pasi. Ukiangalia takwimu zinaonyesha kwa upande wa Rhulani Mokwena alikuwa na wastani wa kupiga pasi 512 kila mechi.
Yeah.
Kwa sababu Rhulani
Kuna mechi hata pasi buku zilikuwa zinafika.
Hata bugu. Sasa tunazungumza wastani wa mechi zote.
Na is obsessed. Kuna mechi alikuwa anawaambia wachezaji wake kwamba bana, leo najua mtashinda. Sina doubt na hilo, lakini nataka leo takwimu pasi zifike 1000.
Yeah, for sure. Inaonyesha kwamba timu yake ilikuwa inapiga sana pasi even hata kwa Pitso Mosimane. Ni kwa sababu Mokwena anaamini kwamba yeye ni kama Pep Guardiola. Timu yake inatakiwa kuwatongoza wapinzani kabla ya kufunga bao. Timu za Pep Guardiola mara nyingi sana kuanzia chini huwa zinawatongoza watu kwa pasi fupi fupi. Wana uvumilivu sana kwenye build up. Kwa hiyo mara nyingi sana huwa wanapiga pasi nyingi sana. Lakini baada ya Mokwena kuondoka sasa, Manqoba sasa ndo anachukua kijiti. Mabadiliko ya haraka sana yalionekana. Unatoka kwenye timu ambayo ilikuwa na wastani wa kupiga pasi 512 unakwenda kwenye timu ambayo ina wastani wa kupiga pasi 291 kila mechi. Kwa hiyo ni nini ambacho kilipungua au kiliongezeka? Manqoba kwenye phase ya kwanza anataka timu yake of course itoke kwa pass, si ndio? Watapiga pass 1 2 3 4 5.
Yeah.
Then wakifika kwenye phase ya pili au hata kabla kufika kwenye phase ya pili, mipira inatupa pembeni, wanakuwa direct, wanakimbia, zinapigwa cross, magoli yanafungwa.
Yeah.
Kwa kifupi ni Mngqithi ni muumini wa direct football, sio possession based football.
Okay.
Hiyo ndo tafsiri. Ndio maana unaona hata baada ya kuchukua timu ya Mamelodi kuna baadhi ya wachezaji walistruggle kuingia kwenye timu yake, akiwemo mtu kama Peter Shalulile alistruggle kuingia kwenye timu, na yeye aliopti kuwa na Iqraam Rayners kutoka Stellenbosch. Umeona? Kwa sababu Ikram ni aina ya mshambuliaji ambaye anaiweza direct football, ana movement kwenye box, ni mzuri hewani, anaweza kushambulia hizo cross ambazo zinatoka wide. Kwa hiyo aliopti kuwa na Ikram badala ya Peter Shalulile. Kwa hiyo ni mtu ambaye anapenda timu yake iwe direct, mpira utapita zaidi pembeni kwa kasi, hapendi back pass nyingi, badala yake mpira utatembea kwa kasi, zitapigwa cross, atafunga magoli. Ni muumini zaidi wa 4-3-3.
Yeah.
Anapenda kucheza na single six, namba 6 mmoja na viungo wawili washambuliaji. Lakini mawinga muda mwingi wanakuwa wide kwa sababu anataka mashambulizi yapite wide. Lakini pia kuna muda anakwenda kwenye 4-4-2, anaweza kwenda na washambuliaji wawili.
Yeah.
Na ukiwa na watu ambao wanapiga cross means unahitaji kuwa na appearance kwenye box. Kwa hiyo ukiwa na washambuliaji wawili kwenye box unaweza kuwa na watu ambao wanashambulia hizo cross na magoli yakafanyaje? Yakapatikana.
Yeah.
Lakini timu zake zikipoteza mpira, hata ukiangalia hiyo Golden Arrow, ukiangalia hiyo Mamelodi Sundowns, mara nyingi sana wana press. Mara nyingi sana ukiangalia timu za Manqoba,
Manqoba.
Manqoba mara nyingi sana anadili sana na wale six wawili wa timu pinzani.
Yeah.
Hahitaji wawe na uhuru kwenye mpira hata kwa sekunde 5. Atajaribu kwa pressurize na kuwafanyisha makosa, na timu zake zikiiba mpira pale pale counter attack, wamefunga magoli.
Yeah.
Kwa hiyo mimi naamini kacha ya Yanga, identity ya Yanga toka miaka na miaka, na hata ukiwauliza watu wa zamani ni direct football. Hapa katikati wamejaribu kutuaminisha kwamba wao Ni possession based football, pasi nyingi. Sio identity ya Yanga. Toka miaka hiyo akina Mrisho Ngassa, mpira utapigwa wide, akina Simon Msuva watakimbia, crosses zitapigwa, watafunga magoli.
Yeah.
Yanga ni direct football. Na kocha waliyemleta ana fit in kwenye kila ambacho Yanga huwa wanakiusudu miaka hiyo.
Okay, sawa sawa. Asante sana Hans kwa maelezo mazuri. Nielekee kwa Kamanda. Kamanda, unaamini katika wale wanaoamini kwamba kufanya vizuri kwa Fadlu Davids pamoja na Steve Barker ndio kitu ambacho kimewasukuma viongozi wa Yanga kwenda kumpa kandarasi kocha Mwafrika Kusini Manqoba Mngqithi?
Quite possible.
No.
Inawezekana ikawa hivyo kwa sababu unajua duniani huwa tunaishi kwa kuangalia kilicho bora kinachoendelea, kwa kuangalia trend. Lakini ambacho watu wanapaswa kujua ni kitu kimoja, Mkai.
No. No.
South Africa unajua wameadvance kwenye mpira sio leo. Wameadvance kwenye mpira muda mrefu. Maana kuna watu wanaweza wakawa wameanza kupata taarifa miaka ya karibuni wakadhani kwamba hizo ndio taarifa pekee. Unajua ni style ile kama wewe unaweza ukafika sehemu kile ambacho kinaendelea wakati huo wewe hujui historia, lakini South Africa ni timu ambayo kwenye in terms of football wamepiga hatua kuliko sisi miaka mingi tu. Na unapozungumzia coaching, hawa makocha ni kwa sababu tumeanza kujenga hiyo interest ya kuangalia na kuwatazama sasa hivi, lakini since way back South Africa ni sehemu ambako wanatengeneza makocha bora. You are talking of hata hapa Tanzania watu wanaweza wakawa hawakumbuki, lakini the first time mtu anaajiriwa hapa kutoka South Africa kama kocha alikuwa ni Trott Moloto Simba mwaka 2004. Na mara nyingi unajua sisi mashabiki wa Kitanzania na mashabiki wa South Africa huwa tunapenda mpira ambao kama unafanana hivi.
No.
Mpira wetu mara nyingi unakuwa sio wa ushindi sana, ule unaovutia machoni, tuone Vyenga, tuone Kanzu, Tobo, Darizi, ni mpira ambao hata South Africa wanaupenda. Kwa hiyo ambacho nadhani kimevutia kabla ya kuwa haya mafanikio ambao wameyapata kina Fadlu na Barker, lakini cha kwanza ni kuendana kwa falsafa. Unajua hata Hans amezungumzia hapa issue ya kwamba Yanga historically wanacheza direct football, ndio. Lakini haipo timu ambayo inacheza mpira huo huo muda wote. Kuna wakati mtabadilika, aidha kwa sababu ya aina ya mpinzani ambaye mnacheza naye ama kulingana na wachezaji ulionao, kwa sababu wewe huwezi kuwa na gari kwa mfano IST ukataka uiendeshe kama Ferrari and the vice versa. Huwezi kuwa na Ferrari ukataka uiendeshe kama IST. Kwa hiyo your style of football itakuwa determined kwanza kabisa na aina ya wachezaji ulionao. Umeelewa? Na falsafa ya sisi hapa wa Tanzania ama ule mpira ambao sisi vichwani mwetu tunaamini ndio mpira sahihi, it is the same thing hata kwa kile ambacho unakiona South Africa. Mara nyingi timu za North Africa ndio huwa zinacheza direct, kwa maana kwamba unaweza ukaona wanakufunga ukawa unajiuliza, jamaa mimi wanaifungaje, mbona sioni hata kama wanacheza mpira mkubwa kiivo? Maana tunaamini kwamba mpira mkubwa ni ule wa kupossess, unamiliki, wakati mwingine hata unnecessarily. Unaweza ukaona kwa mfano FAR Rabat, ukiwaangalia kwa macho ya haraka haraka hivi unaweza kujiuliza mbona hii timu ya kawaida tu, kwa sababu wao wanacheza tu basic football tu, wala hawana mbwembwe. Huwezi kuona mtu ana individual skills, lakini kwenye hizo basics very effective. Wakikushambulia wanafanya kwa uhakika, wakikuzuia wanafanya kwa uhakika. Nikichangia kidogo kwenye hiki alichokuwa nakisema Hans, kwa maana ya aina ya mpira ambayo coach Manqoba anaipendelea.
Ndio.
Alipokuwa Golden Arrows, kwa sababu ya aina ya wachezaji walioko pale, the football was very direct. Lakini alipokuwa Mamelodi Sundowns, pia kwa sababu ya aina ya wachezaji waliokuwepo pale, kwa sababu Sundowns kwa bahati mbaya sana wakati mwingine kocha unakuwa mikono yako imefungwa, hauna say kwamba ni mchezaji gani atakuja ama mchezaji gani ataondoka. Wewe utaletewa wachezaji wa kila aina.
Kwa sababu wana TD pia ambaye walimuondoa Talula.
Wewe yes, wanaye Flemming Berg, raia wa Denmark yule, ambaye kwa sasa hivi yeye ndio mtu ambaye ana dictate ins and comings, I mean comings and goings za wachezaji. Na hata wakati ambako Rulani Mokwena anaondoka, moja kati ya sababu kwa nini Rulani Mokwena aliondoka ni kutofautiana kwenye falsafa ya football kati yake yeye na Flemming Berg. Kwa hiyo Yule coach Manqoba Mngqithi kwanza kabisa ni kocha mwenye reputation kubwa pale South Africa. Yaani ukiwa unazungumzia maana yake makocha wana sifa zao kulingana na mafanikio ambayo wameyapata.
Yeah.
Unapozungumzia makocha wale ambao wanatajwa kuwa ni elite wenye majina makubwa.
Kwa maana ya daraja.
Yes, Coach Manqoba yupo naye.
Yeah.
Utamtaja hapo Pitso Mosimane, utamtaja Steve Komphela ambaye ni kocha msaidizi Sundowns, lakini jina lake ni kubwa. Ameamua tu kufanya kazi kama kocha msaidizi Sundowns kwa sababu unajua Sundowns mshahara wa kocha msaidizi unaweza ukawa ni mshahara wa mkurugenzi wa ufundi kwenye timu nyingine ya kawaida kama Chippa United, Amazulu au kwingine, lakini in terms of reputation yake kama kocha ni kocha mkubwa.
Oh, so
Na
kuna yule kocha alikuja Singida yule.
Thabo Senong au unamzungumzia Ernest Middendorp.
Yeah.
Ernest.
Middendorp lakini sio South Africa, sasa ni Mjerumani.
Ah, okay.
Lakini uko sahihi kumweka kwenye hiyo category kwa sababu ni Mjerumani lakini anakaa South Africa, maisha yake kwa zaidi ya miaka 30 yako kule. Mimi sina doubt yoyote na uwezo wake wa kufundisha. Ni kocha mkubwa kwa maana ya elite. Unavyomtazama Pitso Mosimane ndio coach Manqoba yuko hivyo hivyo, kwa sababu nipe nusu dakika tu kidogo namalizia.
Okay. Ndio.
Ambacho kingine pia wanayanga lazima wajiandae nacho, na hii ni kwenye upande wa uongozi.
Angalizo.
Yes, this guy is a no nonsense coach, kwa maana ya no nonsense coach. Yale mambo ya ambayo tumezoea zoea yale kuwapeleka peleka makocha, huyu coach Manqoba hawezi kukubali. Ni kocha, mimi sipendi kutumia neno mjeuri kwa sababu ujeuri ni neno baya, lakini ni kocha mwenye misimamo zaidi na zaidi.
Ni kocha mwenye misimamo mikali.
Kama kwa wale waliofuatilia kwa karibu, tunaambiwa kwamba Romain Folz aliondoka Yanga kwa sababu za kutoelewana na uongozi, alikuwa hataki ushauri na vitu kama hivyo. Pale Mamelodi Sundowns mtu aliyemleta Romain Folz ni coach Manqoba, na mwenyewe anakuambia kwamba alimtazama wakati akiwa anafundisha Marumo Gallants na akaona kabisa kwamba huyu ni kocha ambaye yeye anajiona kwake. Yani akimtazama, yani kama hivi Mkai, mtu akwambie labda kwamba yani Mkai bwana unavyotangaza, yani mtangazaji kwa mfano wa zamani kama Charles Hillary hivi marehemu, akwambie yani Mkai ninavyokuona mimi wewe ndio ninavyojiona mimi nilivyokuwa mdogo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ambacho kinaweza kusababisha changamoto ni yale maisha ya mazoea tuliyozoea kwamba unampangia kocha nini cha kufanya, unamwambia nini cha kufanya, he will not accept.
Yeah.
Asante kamanda. George, wakati mwingine coach akiwa msaidizi ni kama kivuli cha coach mkuu kinakuwa kikubwa sana kulikoni kwa inamfunika. Ukipewa project ya kusimama mbele ndipo ambapo watu wanakuja kukuona kwamba wewe unafanya nini.
Yeah.
Coach Manqoba kuna wakati amebaki na Mamelodi, sio?
Yeah.
Yaani sasa jambo liko mkononi mwake pale.
21, 22.
Akang'ang'ana kweli na mambo yalionekana hayajaenda kama ambavyo watu walikuwa wanafikiria, na ni timu kubwa. Anakuja kwenye timu nyingine kubwa Tanzania ambayo ina wachezaji wanasajili kwa level ya kwetu hapa, Yanga ndio mabingwa, sio?
Ndio.
Kama kocha alipata kila kitu akiwa na wachezaji wazuri akiwa na Mamelodi na mambo yakawaenda ndivyo sivyo, unahisi anapopewa jukumu hili sasa kwenda na Young Africa ambayo watu wanataka ivuke makundi iende mbali zaidi kwenye michuano ya kimataifa na iendelee kuchukua ubingwa, Manqoba unaiona anaweza hiyo project kuipeleka kama ambavyo inapaswa?
Yeah, inawezekana. Unajua hata hiyo story ya hiyo story ambayo unaizungumza wewe kuhusiana na Mamelodi Sundowns, hali haikuwa mbaya kiasi hicho kama ambavyo watu wanazungumza. Na nafikiri kulikuwa kuna kutofautiana tu kwa sababu wao Sundowns wana mtu ambaye amechora tayari mchoro, na asilimia kubwa ya makocha wanaoichukua timu wanatakiwa kupita kwenye ule mchoro ambao yeye ameuchora.
Ndio.
Kamanda amezungumza kuhusiana na issue ya Rulani. Rulani hakuwa kocha mbaya, lakini kutofautiana kwenye issue za transfers, usajili, kipindi kile wanasajiliwa kina Lochi, na issue za uwanjani, namna gani timu inacheza.
Ndio. Ndio.
Na matokeo mabaya kwenye CAF Champions League specific.
Yes, ndio ikampelekea yeye kuondoka ndani ya timu. Na ukifuatilia historia ya huyu kocha, ni kocha ambaye ana uwezo wa kubadilika kulingana na aina mazingira anayoyafanyia kazi.
Okay.
Sasa hawa makocha wasaidizi mara nyingi hawazungumzwi, lakini sehemu ya mafanikio ya timu huwezi kuondoa hawa watu, kwa sababu hata makocha wakuu kwa asilimia kubwa wanatafutaga wasaidizi ambao wanaweza wakawa challenge.